Jesus glory. Yeah, tunamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Karibu sana asubuhi ya leo kwenye maombi ya makubwa mazuri yaliyobeba neema, yaliyobeba neema kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Si kitu chepesi kupata tena neema asubuhi ya leo, lakini jambo moja kubwa ni la kumtukuza Mungu. Na kwa namna ya kipekee nichukue nafasi kabisa tumshukuru Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana asante, ungana pamoja na mimi asubuhi ya leo. Ungana pamoja na mimi asubuhi ya leo kumwambia Baba asante. Baba asante, Baba asante, ninakutukuza. Baba asante, ninakuinua. Baba asante kwa sababu umetupa asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka, asubuhi, asubuhi, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye ushindi, asubuhi yenye utukufu. Ni wewe tu Mungu unastahili kuinuliwa. Ni wewe tu Baba unastahili kutukuzwa. Ni wewe tu Yesu unastahili neema. Ni wewe tu Yesu unastahili utukufu. Ni wewe tu Yesu unastahili utukufu. Pokea sifa Jehova Shama. Pokea sifa Mfalme wa falme. Pokea sifa Bwana mabwana. Manda roko shanda rabasika. Yanda ramando roko sika. Manda rakarebe shende. Ramanda rika baba sanda. Rabobo shanda ramakuria. Roshanda ramakura basika. Rashanda ramakura bashanda. Rika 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 rika. Raba basinda rukosha. Randa rikanda robosha. Raba sika ramanda. Riamando roko raba sika. Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Yesu tunakuinua. Ni wewe unastahili kutukuzwa, ni wewe unastahili kuinuliwa. Pokea sifa Mungu wetu mwema, pokea sifa Baba yetu, pokea sifa Mfalme, katika jina lipitalo majina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Nikualike sana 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 asubuhi ya leo katika maombi mazuri mazuri sana. Tunasema Bwana amesikia maombi yangu. Bwana amesikia maombi yangu. Bwana amesikia maombi yangu. Bwana sikia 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 maombi yangu. Na haya ni maombi makubwa sana ambayo naamini Baba wa mbinguni anakwenda kusikia maombi yako. Na nichukue nafasi hii sasa, popote pale ulipo, nikuombe copy link hii na share, peleka kwa WhatsApp status. Utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kuwafikia wengi. Lakini groups za WhatsApp, peleka kwenye groups nyingi za WhatsApp, na uwafikie wengi sana, uwafikie wengi sana. Peleka kwenye groups za WhatsApp na utafikia watu wengi sana na itakuwa ni baraka. Lakini pia unaweza kupeleka kwenye Facebook, unaweza kushare kwenye magroups, unaweza kupeleka kwenye status, ukahakikisha unafikia watu wengi sana. Ni muhimu sana. Jambo lingine ni muhimu sana uweze kushare pamoja na mimi kama unapitia kwenye changamoto mbalimbali ambao unasikia kwamba unahitaji kuomba pamoja na Prophet Thadeo. Ni namba ya WhatsApp, unaweza kushare pamoja na mimi changamoto yako kupitia namba ya WhatsApp ya 0679645759, iko hapo kwenye screen. Lakini pia unaweza kujoin magrupu yetu ya maombi ambayo tunakuwa na maombi ya mara kwa mara kupitia namba hiyo ya 0679645759. Ni namba yetu maalum kabisa ya sadaka. Usiingie kwenye mtego wa kufanya maombi pasipo kutoa sadaka. Ikumbukwe ya kwamba sadaka ndiyo imebeba maombi yako. Mungu anamwambia Kornelio, anasema maombi yako pamoja na sadaka yako vimefika kwangu. Kwa maana yake ukiomba tu bila kutoa sadaka ni kama vile hujaomba. Usiombe bila kutoa sadaka. Namba ya kutoa sadaka ni hii hapo, iko hapo juu ya 0754 0756, samahani, 0756 934 903. Unaweza kujoin pamoja na sisi kupitia sadaka hiyo. Lakini pia Ni kualike sana kuwa miongoni mwa partners wa huduma ambao wanaweza kubeba kazi hii. Tunayo program kubwa na project kubwa ya kununua vyombo vikubwa vya zaidi ya milioni 53 kwa ajili ya kazi ya Mungu hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana unapoendelea kujoin na unahitaji kuwa partner kufanya kazi hii, ni kualike sasa, unaweza kutuma message, lakini pia unaweza kujiunganisha pamoja na sadaka kufanya kazi hii kubwa sana. Asubuhi ya leo tunayo maombi makubwa sana ambayo tunasema Bwana sikia, Bwana, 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 Bwana sikia maombi yangu. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 66 nitaanza ule mstari wa 11. Biblia inasema, Zaburi 66 kuanzia mstari wa 11 nitasoma mpaka mstari wa 20. Biblia inasema mstari 10 nitasoma hapo. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako kwa kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Kafara za vinono nitakutolea pamoja na fukizo la kondoo waume. Nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Njooni, sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Nalimuita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelisikia. Hakika Mungu ameisikia na ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala hakuliondolea fadhili zake. Sasa leo asubuhi ya leo nataka nikupe siri ya kwa nini Daudi maombi yake yalisikiwa. Ukifanikiwa kuijua siri hii, wewe tayari umetoka. Ukifanikiwa kuijua hii siri ambayo ninakupa asubuhi ya leo, wewe tayari umefanikiwa na maombi yako yamejibiwa. Daudi kuna neno kubwa amelizungumza. Mstari wa 13 anasema, nitaingia nyumbani mwako kwa kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Kwa nini Daudi anaamua kuingia nyumbani kwa Bwana kwa kafara? Daudi anaingia kwa kafara kwa sababu ya moja. Kafara ni nini? Kafara ni sadaka ambayo mtu akisimama na hiyo kafara, uwe na uhakika historia inaenda kubadilika. Kafara ni dhabihu maalum ambao hutolewa kwa ajili ya kumwinua mtu. Kafara, aliyetoa kafara akiwa wa kwanza alikuwa ni Ibrahim. Hiyo ndio sadaka inaitwa kafara, ni kama sadaka maalum ya kuchinja, inaitwa sadaka ya kafara. Ni sadaka ambayo ukiitoa maana yake inaenda kugusa moyo wa Mungu. Ni sadaka ambayo ukiitoa inaenda kugusa moyo wa Mungu. Na ikienda kugusa moyo wa Mungu, uwe na uhakika utapata majibu ambayo hukuwahi kuyapata kabisa kwenye maisha yako. Na watu wengi wanatoa sadaka lakini hawajawahi kutoa sadaka aina ya kafara. Sadaka aina ya kafara ni sadaka gani? Ni sadaka ambayo imebeba maumivu. Hii ndio inaitwa sadaka aina ya kafara. Ni sadaka ambayo imebeba kilio, ambayo mtu akiitoa sadaka hiyo anasikia ndani yake kuna maumivu makubwa sana.
Anaitoa sadaka sio kwamba anatoa sadaka kwa sababu anatoa sadaka ya ziada, hapana. Anatoa sadaka ambayo ndani yake anasikia kwamba ana mzigo, na ni sadaka ambayo imekuwa inaleta majibu sana. Sio sadaka ambayo ni sadaka, sio sadaka ya kujihurumia. Ujue kuna mtu anaweza kutoa sadaka lakini unatoa sadaka lakini unajihurumia. Unajihurumia, unasema, yani unajihurumia, unatoa sadaka wakati unajihurumia. Hiyo ni sadaka ambayo mtu akiitoa anakuwa amedhamiria ndani ya moyo wake na ana jambo kubwa ambalo anatamani Mungu amjibu. Ndio maana Daudi anasema umesikia maombi yangu, kwa sababu Daudi kabla hajaanza kuomba aliingia nyumbani mwa Bwana kwa kafara. Na kati ya makosa tunayoyafanya, tunaweza kuomba pasipokuwa na kafara. Kafara ni sadaka ya dhabihu ambayo mtu anajidhabihu, anasema Mungu nimeamua kujidhabihu. Kafara ni sadaka ya harufu ambayo Mungu akiipokea huwa inabeba majibu ya haraka, huwa inabeba majibu ya haraka. Na ndio maana unamuona Daudi hapa, ule mstari wa mwisho wa 19 anasema hakika Mungu ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Kwa nini alisikia sauti ya maombi yake? Ni kwa sababu aliingia kwenye mzigo wa kupanda sadaka inaitwa sadaka ya kafara. Asubuhi ya leo, Mungu unacho kilio, na hicho kilio umelia kwa muda mrefu, na kupitia hicho kilio cha muda mrefu, Baba ananituma kwenye sauti yako sasa unasikia kwamba kilio chako Mungu anaenda kukisikia. Kupitia sadaka yako ambayo ndani yako nasikia kuipanda na kuitoa, utaona vile ambavyo Mungu anakwenda kujibu kilio chako. Sijajua umepita kwenye changamoto ipi. Nataka kama unapita kwenye changamoto yote, naomba ushare pamoja na mimi. Lakini asubuhi ya leo nataka tuombe. Mungu akutoe kwenye changamoto, lakini Mungu akuwezeshe upande sadaka aina ya kafara, ili Mungu hajibu kilio chako kwa namna nyepesi. Popote pale ulipo, naomba inua mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo nimesogea mbele zako. Wewe ni Mungu mwaminifu kwangu, ni Mungu utendaye matendo makuu. Nimenyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, nimekuja mbele zako Bwana, nimekuja mbele zako kama Daudi alivyokuja kwa kafara. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ndani yangu nimebeba machozi, nimebeba kilio, lakini natumaini asubuhi ya leo kilio changu na machozi yangu Baba unakwenda kuyamaliza katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Pale ambapo nimekwama, pale ambapo nimekwamishwa, pale ambapo ninajitahidi, pale ambapo napambana kusikia sauti yako ya kunitoa mahali hapa, E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mahali kokote nimefungwa, mahali kokote nimezuiliwa, mahali kokote nimefungwa kwenye hatima, mahali kokote hatima yangu imezuiliwa, Baba, asubuhi ya leo ninaifungua katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, sikia kilio changu ninacholia juu ya kazi, sikia kilio changu ninacholia juu ya ndoa, sikia kilio changu ninacholia juu ya milango ya falme ambayo imefunga hatima yangu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninasie Bwana, usikie maombi yangu asubuhi ya leo, usikie maombi yangu nayolia juu ya kazi, juu ya hatima, juu ya uzao. E Mungu, usikie katika jina la Yesu Kristo. Roshanda ramakorabasika. Anza kupeleka maombi yako. Unatamani Mungu asikie maombi yako. E Mungu uliye hai, natangaza katika jina la Yesu, kila hatima ya mama huyu, kila hatima ya binti huyu, kila hatima ya kijana huyu iliyoshikiliwa, maombi yale ya muda mrefu Baba yasiyojibiwa, ninafungua katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Oh, mjibu mama huyu, mjibu binti huyu, mjibu kijana huyu. Baba, fungulia neema, fungulia neema iliyoshindikana, fungulia kazi iliyoshindikana, fungulia biashara iliyoshindikana, fungulia utumishi ulioshindikana katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, fungulia neema, fungulia utukufu, fungulia utukufu, fungulia vitu vizuri ambavyo vimeshindikana, fungulia mambo mazuri yaliyoshindikana, fungulia vitu vizuri vilivyoshindikana. I speak in the name of Jesus Christ. Baba, fungulia neema, Baba, fungulia utukufu, Baba, fungulia uweza katika jina la Yesu Kristo. Roshanda ramando robosika. Kila mlango uliofungwa asubuhi leo unaufungua, kila neema iliyofungwa asubuhi leo unafungua. Oh, kila baraka yako iliyozuiliwa ninaifungua katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, sikia maombi ya binti huyu, sikia maombi ya mama huyu, sikia maombi ya kijana huyu anayetamka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza kuanzia sasa Hatakwama kuanzia sasa. Hakuna nguvu itamfunga, hakuna nguvu itamfunga. Ninafungulia neema, nafungulia baraka katika jina la Yesu Kristo. Nafungulia kwenye baraka mikono yake ikafanikiwe, chochote atakachokifanya, iwe ni kwa ofisi akafanikiwe, iwe ni kwenye neema ya kazi akafanikiwe, iwe kwenye neema ya kuinuliwa akafanikiwe, iwe ni kupiga hatua, ni kupanda kwenda viwango, Baba akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Kiri kwamba Bwana amesikia maombi yangu. Na wewe una sadaka yako, naomba uchukue sadaka nitamke kupitia sadaka hiyo ya kafara, Baba asikie maombi yako. Na asante kwa ajili ya kijana huyu na baba huyu na mama huyu na binti huyu ambaye amegusa sadaka hii. Nami naibariki katika jina la Yesu Kristo. Milango yake ifunguke na neema ifunguke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nakupa namba ya kutuma sadaka. Weka sadaka yako na utatuma message kwamba nimetuma sadaka yangu kupitia 0756 934 903. Kama uko nje ya nchi, anza plus 255 na utaweza kushiriki kwenye sadaka hiyo hapo. Lakini jambo la muhimu sana na jambo la baraka ni kukaribisha sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambao wanahudumia maelfu ya watu kutoka kila nje, ndani ya nje na nje ya nchi, kwa ajili ya kukutana Yesu Kristo mtenda miujiza. Lakini pia nikualike sana katika project kubwa tulionayo ya kununua vyombo vya huduma kwa ajili ya kupeleka injili kwa maelfu ya watu, zaidi ya milioni 55 tunazihitaji kwa ajili ya kazi hii. Unaweza kushare na unaweza kuwa pamoja na sisi ukawa ni mwanafamilia kindakindaki wa maombi ya ukombozi. Shiriki sadaka yako hii na Mungu atakubariki sana kupitia namba hiyo ya 0756 56 934 na 903. Ukiwa unahitaji kuwa partner, basi join pamoja na mimi na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.